Naitwa Cecilia Daniel Paresso, ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Arusha. Leo tuko katika tamasha hili ambalo nimelipa jina la Karatu Yetu Festival. Ni tamasha la burudani na michezo ambalo nimekusudia sasa kuanzia mwaka huu kuwa nitakuwa nalifanya kila mwaka katika kipindi changu chote cha uongozi kwa maana ya ubunge. Na katika tamasha hili litakalojulikana kama Karatu Yetu Festival, ninakusudia kuwa na michezo hiyo ya burudani na tamasha kwa ujumla katika mtazamo tofauti tofauti. Tumezoea viongozi wetu wengi wa kisiasa, hata sisi wabunge wengi tunaendesha michezo ya mpira wa miguu na mashindano ya kukimbia. Mimi ninakuja na wazo hili la kuanzisha tamasha hili kwa kufanya michezo ambayo imesahaulika muda mrefu. Kama utakavyoona, kama ulivyoona kwenye hili tamasha, tumekuwa na mashindano ya baiskeli, tumekuwa na mashindano ya ngoma za asili, ya kurusha mikuki, ya kuchapana na fimbo, ya kukimbia na yai, kuvuta magunia na zingine ambazo tumeweza kuziona katika eneo hili. Kwa hiyo ninakusudia kuendeleza mashindano haya miaka mingine kwa kugusa yale mashindano ambaye ama yamesahaulika au yameachwa nyuma au yalikuwa hayawezi kupata support yoyote. Kimsingi tamasha hili limefanikiwa kwa kuchangia mimi mwenyewe, sikupata mtu yoyote kunifadhili, nimechangia mimi, nimeweza kufanikisha na hatimaye tumeweza kufika hapa tulipofika. Kuhusu ushirikiano, kama ulivyouliza, katika masuala yote ya michezo, kwa sababu michezo ni furaha, michezo ni burudani, michezo ni afya, haijalishi vyama vya siasa, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu, chama cha siasa ni kitu cha ziada. Kwa hiyo tunapofanya mijumuiko kama haya, tunategemea tuweze kupata support kwa vyama vyote, lakini tupate support kutoka serikalini. Naomba nitoe wito kwa serikali, wanapoona sisi wabunge ama wa upinzani tunaandaa matamasha, watupe support. Lakini baada ya jitihada nyingi nikaweza kufanikiwa, hatimaye nikapata kibali cha kuendesha tamasha hili. Na hawakuwa na sababu ya msingi ambayo wameeleza ya awali hapo kunikataza tamasha. Kwa hiyo nitoe wito kwa serikali, kwa sababu kwa kiwango kikubwa serikali haijaweza kufanikiwa kufikia michezo yote ndani ya nchi yetu, basi wadau kama sisi tunavyojitokeza kuweza kufanikisha na kuibua michezo mingine mbalimbali, basi watuunge mkono na watusupport na wasitunyime vibali kwa mitazamo mingine. Niwashukuru wote ambao wameweza kushiriki, wanakaratu wote, niwashukuru wadau mbalimbali kwa maana ya vijana ambao wameweza kutusaidia na kutufanikisha. Niwashukuru taasisi ndani za wilaya ya Karatu ambaye nimewaalika na wao watumie fursa hii kutangaza bidhaa zao, kutangaza biashara zao kwa maana ya taasisi za kibenki. Tunawashukuru sana wameweza kufika. Basi tuendelee kuimarisha uhusiano huu, tuijenge Karatu yetu. Karatu ni yetu sote bila kujali itikadi zetu za vyama. Karatu ni ya kwetu, Karatu ni ya kila mmoja, tuipende Karatu, tuendelee kudumisha na tuhakikishe Karatu Yetu Festival ya mwaka 2018 panapokuwa na uhai tuweze kufanikiwa zaidi. Asanteni sana na washukuru sana.